Thĩna.
Warĩ mwega ine. Haleluya.
Amen.
Ana si ati kulikuwa kuzuri jamani.
Eh.
Ukimuoa atoko andu makwira utige na mundu hana uguo.
Ah, maiga ndigane nake.
Anamsabiriria. Sai alioa akaoa mafuta bila kujua ni mafuta imejificha.
Ah, kweli kweli.
Utaoa mtu kipofu kukuta kati tunamshikanisha hapa ndio anafunguka macho. Ngai ndehĩngĩcaga. Ĩni. Hey, wewe huyo bibi ulioa sababu ako na kidonda hapa uliona kabla muoane. Ĩndũ akoria handũ tatemetwo haha rĩmwe e mũnini. Eh? Hapa alikuwa kwa amekatwa na bado mko na yeye?
Eh.
Bado mko na yeye. Haleluya.
Amen.
Nini? Wacha kuwa kijana kusema utaoa Muamerika, Muindia. Unaandika furuskapu kubwa, mtu ako na hii na hii na hii nini? Na hii quality 45. Hai, omba Mungu na atakuja. Haleluya.
Amen.
Na atafanya mambo ya ajabu.
Ya ajabu.
Nataka mtu mweupe, mtu anakaa hivi. Na nĩ ũikia mũtumia mũthaka mũno gũtũra mahoya-inĩ. Wewe akethakare tu ũguo ũrenda. Taishi kwa
Kwa maombi.
maombi. Haleluya. Tena ũcio ũngĩtaiganĩra gwaku mũciĩ ũguo hana. Msalimie mwambie toseka jamii, ndiye ndiendaga mũirũ. We! Mwenye Mungu alikutanisha na wewe na yeye furahi.
Raia.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Exodus 15:3 haraka 15:3. Wajeni tunamaliza, wajeni tunamaliza. Hii ni tunamalizia. Nataka hiyo shida zote. Sitaki kuona mtu hapa ambaye ana struggle, ana mambo inamsumbua maishani. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima watu wapo. Haleluya.
Amen. Amen.
Eni.
Exodus Kutoka 3:15 3. Tuko hapo. Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana ndilo jina lake.
Bwana ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Era your neighbor, tunaelekea vitani sasa.
Tunaelekea vitani.
Mwambie your neighbor tunaelekea vitani.
Tunaelekea vitani
Na sio vita yako, ni adui zako na Jehova.
Na Jehova.
Wamekusumbua muda mrefu, wamekuhangaisha. Haleluya.
Amen.
Na wameachiliwa muda mrefu sana na Mungu afanye venye wanataka, wameshindwa. Sasa ni wao na Jehova. Thũ ciaku tũracinengere Mwathani rĩu. Ũnjĩre nĩ Mwathani ũrĩkũ ũhotagwo. Hakuna Mungu ambaye amezoea. Hakuna Mungu anaweza shindwa. Kuna Mungu mbinguni. Na ni Mungu wa Rĩu rĩ, kama shina la roho tunakubalishwa kupigana vita takatifu ya kiroho.
Mavita.
Na sio na damu na mwili, tunapigana katika roho. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza your neighbor, uko ready kupiganiwa na Mungu?
Already.
Uko ready boma yako ipiganiwe? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko ready mambo ikuwe shwari kwako? Kwa hivyo ukisikia roho wa Mungu kuna kitu anafanya na kwako pale nje, Mungu nimekwambia harufu itakapofika mbinguni kuna mambo itatendeka ya ajabu. Hithi tiguo ndĩrakwĩra. Kwĩna andũ ũgũkora thĩ amwe, kuna watu utakuta chini. Mũndũ ũngĩ agĩthũa ng'ondu ndũranya arethũa kĩ, ũreke ĩthũe piũ. Kuta mtu anajikuna hivi ng'ong'o, usimzuie. Mwingine ako kwa miguu juu anatoa nini? Ngoja atoe
Kabisa.
kabisa. Mwingine atapiga dua akisema tata wanjũririe kĩ, wanjũririe kĩ. Ni wajine waekua rĩu tata. Ukisikia masauti kama hayo usijali. Kuna Mungu mbinguni. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama kwenu kuna mtu amesumbuliwa na ugonjwa wa kansa, ipeane pale. Hiyo mambo yote, sijui miguu, sijui nini, sijui yote ipeane na Mungu atafanya maajabu. Mamuthoni, kuna ile shuka ambao ulikuja na hiyo shuka. Wana wa Haruni wote nataka wanifuate nyuma. Lakini kabla toke nje, nipo Kariuki, barikiwa.